Nafahamu kwamba Yanga walishaanza kufikiria kutafuta aidha mwalimu msaidizi ambaye atakuja kumsaidia mwalimu aliyopo au baadaye kufikiria kuja kuwa na mwalimu mpya. Kwa hiyo sisi ambacho nilikuwa nakifikiria.
Urahisi wa kocha kutoka Simba ambaye kuifundisha Simba na kwenda kuifundisha Yanga, kihistoria kama utakuwa na kumbukumbu yote, lakini hebu tuambie urahisi na ugumu ambao unaweza kuuona ambao unawezekana ikawa ni ngumu kwa maana ya Pantev kujiunga na Yanga, lakini pia urahisi wa kujiunga na Yanga ni upi?
Yanga anamhitaji sio jambo la kushangaza, ni sehemu ya kuweza kukidhi mahitaji ambayo wanahitaji katika timu yao.
Kama ungewekewa kete mbili, moja inasema Pedro Gonzalez out na nyingine inasema Pedro Gonzalez on, manake kubakia ndani ya Yanga, ungeichukua kete ipi ambayo ungeondoka nayo kwa kuichagua kete hiyo?
Mimi nafikiri.
Habari gani mwanamichezo mwenzangu, popote pale ulipo, karibu sana. Hii ni Like Media ambayo inakupa nafasi ya kuweza kufahamu habari mbalimbali za kimichezo. Kama ambavyo nafahamu siku zote tunapata wakati wa kuwatafuta wataalam katika masuala mbalimbali, wabobezi katika masuala mbalimbali ya kimichezo. Sasa nimemtafuta Dominic Salamba, mmoja kati ya wachambuzi nguli kwelikweli kwa hapa Tanzania, aweze kutupa maoni yake kuhusiana na hiki ambacho kinazungumzwa. Kuna taarifa ambayo inasambaa sasa hivi, Wilson Oruma aliibua kwamba Yanga wanahitaji Pantev, Dimitar Pantev ambaye alisha kuifundisha klabu ya Simba na akafurumushwa na Yanga, wao katika mazungumzo naye. Sasa nimemtafuta Dominic Salamba pengine kwa mtazamo wake kuhusiana na hili. Anamuona Dimitar Pantev inawezekana kweli ikawa kama ambavyo amesema Wilson Oruma au kuna kitu cha tofauti? Dominic Salamba, habari ya muda huu?
Salama ndugu yangu, za hapo studio.
Safi, mambo yanakwendaje?
Namshukuru Mungu za huko.
Huku ni kwema kabisa. Nikasema nikutafute angalau nipate maoni yako kwa jinsi ambavyo naelewa, jinsi ambavyo nazifahamu mambo ya ndani kabisa na vitu vingine. Inawezekana ukanipenyezea taarifa ya Dimitar Pantev, huenda Yanga wakawa na mazungumzo naye ili kuchukua nafasi endapo kama Yanga wataachana na kocha Dimita, kwa maana Pedro Gonzalez kwa sasa.
Binafsi habari sijaisikia, ndio tena naisikia kutoka kwako, lakini kwenye mpira wa miguu ni jambo la kawaida. Hao walimu wapo kwa ajili ya kuajiliwa, lakini baadaye wanaondoshwa kama watashindwa kukidhi matakwa ya klabu. Kwa ni jambo la kawaida, lakini pia kocha mmoja anaweza akawa sehemu fulani alikuwa hajaweza kufiti, lakini akaenda sehemu nyingine akafanya vizuri. Mifano iko mingi tu, leo namzungumzia Fadlu anafanya vizuri, kuna walimu wengine wengi. Kwa hiyo ni kawaida, kwa sababu kushindwa kwa mwalimu sehemu moja kunatokana na fakta nyingi, sio kitu kimoja, sio uwezo wake, lakini walimu ni wale wale, mpira ni ule ule, ndio maana wanaweza wakahama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo si jambo la ajabu, kwa sababu ni mwalimu ambaye alikuwa amekidhi vigezo na Simba walimchukua akaweza kuwa naye, lakini kabla hapo alikuwa yuko nafikiri Botswana na maeneo mengine. Kwa hiyo ikitokea kama Yanga anamhitaji, sio jambo la kushangaza, ni sehemu ya kuweza kukidhi mahitaji ambayo wanahitaji katika timu yao.
Tukifuatilia kati ya wachambuzi ambao walishawahi kuzitoa za ndani kabisa na zikawiva, wewe ni mmojawapo. Hili limetakuwa limekupita au nahisi halina ukweli kutokana na jinsi ambavyo limeweza kuibuka?
Siwezi nikasema pengine yaani limenipita kwa sababu tuna njia tofauti za kutafuta habari, lakini katika upande wangu mimi hilo jambo halipo. Ninafahamu kwamba Yanga walishaanza kufikiria kutafuta aidha mwalimu msaidizi ambaye atakuja kumsaidia mwalimu aliyopo au baadaye kufikiria kuja kuwa na mwalimu mpya. Kwa hiyo sisi ambacho nilikuwa nakifikiri au ambacho nilikuwa nakisikia ni kutafuta msaidizi ambaye anaweza akaenda na Pedro mpaka mwisho wa msimu akiangalia maendeleo yake, na baadaye ndipo fikirie kuweza kuwa na mwalimu mwingine. Lakini na katika majina ambayo nilikuwa nimeanza kuyafikiri watu wakiyazungumza, sikuliona jina la Kante moja kwa moja. Nilikuwa niliona kwa majina mengine, kuna watu walikuwa wanamzungumzia yule Moalin, mwalimu ambaye alikuwa ni wa KMC Azam, unamkumbuka?
Ndio.
Lakini pia kuna wengine walimzungumzia mwalimu Filipe ambaye alikuwa ni kocha msaidizi ambaye amekimbilia alikwenda kule China na walimu wengine wengi, lakini hilo jina alikuwepo kwa sababu ukiangalia hata mazingira ambayo alikuwa ametoka Simba kwa kama kocha mkuu alikuwa ni meneja kutokana na baadhi ya vitu vikuweza kutokuwa sawa. Kwa hiyo hiyo nimesikia kwako, lakini pamoja na kuisikia kwako inawezekana, ingawaje katika meza yangu nafikiri kesho ndio nitakuwa kwenye nafasi ya kuweza kukuambia, maana waga nilikuambiaga mimi waga nakuwa nasema na nakuwa namaliza pia.
Ndio. Kabisa. Na wewe unamuona kwa uwezo wake, kwa maana Pantev, mazingira yake, jinsi alivyokuwa anachezesha ndani ya klabu ya Simba, licha kwamba hakuwa na vigezo kwa maana ya kuwa na leseni A ya kafu.
Ukimuona unamwona ni kocha ambaye akiingia ndani ya Yanga, Yanga inaweza ikawa na zaidi ya hapa ilipo sasa hivi.
Kwanza si kwamba alikuwa na vigezo, ujue kuna hizi license zinatolewa kwenye mashirikisho.
Ndio.
Wakati mwingine ukitoka ukienda Amerika Kusini utakuta na kitu kingine, ukienda Amerika Kaskazini na maeneo mengine. Kwa hiyo bado haviwezi kufuta ubora. Yeye ni mwalimu mkubwa, lakini hata ushashuhudia kuna baadhi ya walimu wengi tu walikuja kwa lazima wachukue baadhi ya kozi ili kuweza kukidhi mahitaji. Ni kama leo hii mtu akiwa ametoka nje ya nchi amechukua degree huko, inatakiwa afike hapa aweze kuja kuicertify. Kuna baadhi ya vitu ambavyo vinakuwa vinafanyika. Kwa hiyo ni utaratibu wa kawaida ambao hauondoi weledi wa mtu. Lakini mimi nilivyokuwa namwangalia ni miongoni mwa walimu ambao walikuwa ni wazuri, lakini tu alikuwa amekutana na mazingira ambayo hayakuwa rafiki, hakukutana na resource nzuri, wakati ulikuwa mzuri, ndio maana akashindwa, na kwa sababu timu ilikuwa ina kiu ya kupata mafanikio ya haraka, ndio maana hawakuweza kumsubiri. Lakini kwa maana ya uwezo wake, no doubt ni miongoni mwa walimu wazuri ambao wanacheza soka zuri la kuvutia.
Kwa mazingira ambayo yanaendelea ndani ya Yanga, inaonekana kocha Pedro ni kama Yanga, hata viongozi wa Yanga anamuona kama inaenda kumpalia sasa.
Mimi siwezi nikasema kumpalia, lakini kuna wakati kama nilivyokuambia, kuna wakati mwalimu unaweza ukafika kwenye timu alafu ukashindwa kuendana na kasi na mifumo iliyopo na hata makundi ya wachezaji waliopo, kwa sababu ujue mbinu za mwalimu pekee hazitoshi.
Ndio.
Inategemea je, umekutana na watu wa namna gani na mwitikio wao kwako kuweza kureact vitu vingine vingi, kwa sababu kocha it's more than a technical, ni issue nyingine ya personality. Wakati mwingine tu personality yako inaweza kupa mafanikio, sio uwezo ulio nao. Unaweza kuona vitu vikubwa sana lakini bado ukashindwa. Leo angalia Manchester United, wampita walimu wakubwa wenye CV kubwa, wakina Van Gaal, wakina nani, wameshindwa, lakini amekuja Carrick ambaye hajawahi kuwa kocha mkuu. Leo hii Manchester United wana mechi 11 hajapoteza. Kwa hiyo wakati mwingine sio tu mbinu na darasa la mwalimu, wakati mwingine personality, the way unavyoweza kuishi na wachezaji na wakakushiba na wakaamua kutumikia kazi yako. Leo tunamzungumzia Ferguson, si kwamba alikuwa ni mwalimu mwenye CV kubwa kama kina Wenger, lakini aliweza kuligeuza kundi likaamini kwamba akisema huyu ndio kiongozi, moja ni moja, na wakaweza kutii. Kwa hiyo woga inatokea, unaweza kuwa na CV kubwa, unaweza kuwa ni mwalimu mkubwa, lakini ukaenda ukashindwa sehemu na mwingine akaja CV ya kawaida akafanya vizuri na akaweza kutoboa pia.
Kama ungewekewa kete mbili, moja inasema Pedro Gonçalves out na nyingine inasema Pedro Gonçalves on, manake kubakia ndani ya Yanga, ungeichukua kete ipi ambayo ungeondoka nayo kwa kuchagua kete hiyo?
Mimi nafikiri kusema out ni mapema, kwa kuwa tu nafikiri lile wazo la kufikiri pengine kumtafutia msaidizi ambaye atakuwa na makazi ilikuwa vizuri zaidi, kwa sababu kwa muda aliokaa kwenye timu bado huwezi ukawa una clear assessment ya kusema kwamba ameshindwa. Unajua wakati mwingine timu zetu zimekuwa zina haraka sana kutokana na presha ya mashabiki na wanakuwa wanataka mafanikio ya haraka, lakini kwa muda aliokaa ni kama leo uniambie Steve Barker wa Simba amefanikiwa au hajafanikiwa, ni mapema sana, kwa sababu kwa muda aliokaa ni muda mchache. Kwa hiyo anatakiwa apewe muda, na bahati mbaya anakaa muda ambao anafanya training huku anashindana. Hakuna kitu kigumu kama kuandaa timu huku unashindana. Ndio maana wa watu wanakuwa wanaweka ile pre-season 6 weeks to 8 weeks, kwa maana kwamba unapata muda mrefu wa kuweza kuweka mbinu, ukaweza kupata tathmini, ukajifanyia self assessment, ukapata mechi za kirafiki, ukawajua wachezaji, ukajua characteristics zao, ukajua wote ambao wana aggressiveness, wapi ni wavivu. Ule muda ni muda muhimu sana, lakini wanakuja walimu kipindi ambacho timu ishasajili, msimu umeanza, mechi siku baada ya siku, wakati mwingine pressure na kutaka matokeo na kukimbia pressure mashabiki na kulazima ufanye vitu vya shortcut ili pengine upate matokeo, na wakati mwingine huwezi kuonyesha ubora wako. Kwa hiyo hii system wakati mwingine inakuwa ni ngumu kutokana na mazingira ambayo walimu wanakuwa wanakutana nayo.
Urahisi wa kocha kutoka Simba ambaye isha kuifundisha Simba na kwenda kuifundisha Yanga, kihistoria kama utakuwa na kumbukumbu yote, lakini hebu tuambie urahisi na ugumu ambao unaweza kuuona ambao unawezekana ikawa ni ngumu kwa maana ya Pantev kujiunga na Yanga, lakini pia urahisi wa kujiunga na Yanga ni upi?
Walimu wako wengi, kuna kina nani marehemu Mzilai alishawahi kufundisha Simba akafundisha Yanga kwa mafanikio makubwa kote kote, na walimu wengine wengi walitokea. Na hii ni kazi, na tunakoendea sasa hivi sio kwetu tulikotoka kwamba watu walikuwa wanachukulia Simba na Yanga ni kama dini, unaona mpaka wachezaji watakiwa mashabiki. Sasa hizi imefika hatua tayari tunaanza kubadilika, kwa maana kwamba kinachoangaliwa zile results ambazo utakwenda kuitoa na watu wanawekeza. Kwa hiyo ndio maana ukiangalia hata Senzo aliweza kutoka Simba akaja Yanga na akafanya kazi kwa mafanikio tu. Kwa hiyo tunachokiona ni kwamba kitakachoangaliwa ni weledi na kocha, sio shabiki. Kocha ni mfanyakazi. Kwa hiyo ikitokea nafasi akarejea kwenye timu, anaweza akaenda akafanya kazi kwa weledi na akatoa mafanikio. Kikubwa tu ni kuweza kulinda ethics zake za kazi na kuweza kujua ana jukumu gani. Kwa hiyo mimi binafsi, kama ambavyo wachezaji wanaweza wakahama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, the same na walimu na hata viongozi wengine.
Mtu pekee ambaye aweza akahama katika hali ya kawaida ni mshabiki au mwanachama wa klabu, lakini mwingine yoyote free anaweza akatoka akaenda sehemu nyingine akafanya kazi na mambo akaendelea. Leo tunamzungumziaje Manara, alikuwa msemaji wa Simba, akaja akafanya kazi kwa muda mrefu, leo ni mwanachama. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida ambavyo kwenye mpira wa saizi vinaanza kutokea na kuwa ni sehemu ya utamaduni wa kawaida.
Basi Dominic Salamba, mimi ni kushukuru kuungana nasi kupitia Like Media.
Nakushukuru pia.
Asante sana. Naam, ni Dominic Salamba huyo tulikuwa nazungumza naye kuyaweka mambo hadharani kuhusiana na kile kitu ambacho mzee wa Jambia alipata kukizungumza kuhusiana na mchezaji kutokana na kocha Pedro Gonz, kutokana na kocha Pantev ambaye asha kuifundisha klabu ya Simba kwa muda mchache sana wakamtimulia mbali, lakini inasemekana ndani ya klabu ya Yanga huenda akatua pale na kuwa kocha mkuu kwa sababu ya makosa baadhi ambayo yanaonekana kwa Pedro Gonçalves ambao viongozi wa Yanga hawaridhishwi navyo. Kama taarifa ambazo zinazungumzwa za ndani kabisa kuhusiana na mazingira hayo, huenda wakamfurumusha endapo kama akifanya makosa siku za hivi karibuni. Mtego mkubwa ulikuwa ni pale kwenye dabi ya Kariakoo, karuka kiunzi, hajafungwa, wametoka sare. Sasa nini ambacho kinatokea huko mbele? Mzee wa Jambia kazungumza kuhusiana na hilo. Nini ambacho kinatokea huko mbele? Nasubiria kwa hamu sana nini ambacho kipo. Mimi naitwa Lugano Iza, asante sana kwa wewe ambao umechagua Like Media. Endelea kusubscribe, kama hujasubscribe basi ni vema ukasubscribe channel hii. Kama ni kucomment, kulike, basi kuwa familia tu, kwa sababu mengi utapata kutoka hapa. Mpaka wakati mwingine, chao.